Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Ninapoelekea kwa seneta, kwa sababu yeye naona ndiye anaelekezewa maswali mengi zaidi, tupate kusikia kutoka kwa Bwana Khalid kuambatana na mpangilio mzima tangu korona ilipoingia humo nchini. Bwana Khalid, kama mtu ambaye umekuwa ukishughulika na masuala ya haki za binadamu na masuala ya uwajibikaji, kwa mtazamo wako unaona kwamba kuna mipangilio yoyote ambayo iliwekwa kudhibiti matumizi mabaya ya pesa hizi za korona, au wanaodaiwa kuiba pesa hizi waliona kuna mwanya kwamba hakuna ile mikakati, hakuna mipangilio, hakuna ule nitauhitaji mpango mwafaka ambao ungewekwa kudhibiti matumizi mabaya ya pesa hizi za korona? Unaona kweli kulikuwepo nao ama ndio sababu wakaona mwanya? Na unadhani mbona imekuwa rahisi hivi kwa pesa hizi za korona kuibwa? Kwa sababu si Kenya tu, tumesikia Afrika Kusini pesa zimeibwa, Somalia pesa zimeibwa, Uganda pesa zimeibwa. Imekuwa kwa nini pesa hizi za korona zimekuwa rahisi sana kuiba ikilinganishwa na ufadhili mwingine ambao huwa tunapata kutoka kwa wahisani?
Naam, Zubeda, swali zuri hilo, na ni wazi kabisa kwamba kumekuwa na mwanya, actually sio mwanya, ni mianya mingi ambayo iliwezesha wale waporaji, wafisadi na waizi kuweza kufuja pesa za umma. Kwa mfano tukiangalia yale mingi ambayo yameweza kuwafikia wananchi mashinani ni mambo ambayo yamefanywa hasa na serikali za kaunti pamoja na wafadhili. Lakini tukiangalia mfano wa Mombasa, kwa muda sasa tumekuwa tukiambiwa kwamba serikali kuu imeweza kutuma milioni 500, lakini tukifuatilia wale wasimamizi katika idara ya afya ya kaunti wanasema kwamba serikali inatangaza kwamba imetoa hizo pesa, lakini la kweli ni kwamba hizo pesa hazijaweza kuwafikia wao kama kaunti. Kwa hivyo lazima kamati ya seneti kwa kupitia Bi Kasanga waweze kuchunguza masala kama haya. Pia tukiangalia utapata kuona hizi pesa zimekuja kama emergency katika maeneo mengi, katika nchi nyingi, na kwa sababu kulikuwa na haja ya kuweza kutekeleza miradi tofauti tofauti kwa njia ya haraka, hapakuwa na mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba hizi pesa zimeweza kusimamiwa kisawasawa kama inavyopasa. Ndio kwa maana kukawa na mianya mingi ya watu katika idara za afya, katika wizara za afya kuweza kupora hizi mali. Na sisi kama nchi ya Kenya ni jambo la kusikitisha kuona kwamba japokuwa tulikuwa na vitengo tofauti tofauti ikiwemo tume ya kupigana na ufisadi, hatukuweza kufaulu. Na mimi ningetaka kupiga hatua zaidi moja kulingana na yale ambayo dada yangu Sheila Masinde amesema, na kusisitiza kwamba hivi sasa lazima hatua zichukuliwe. Hatua zichukuliwe ambazo zitatoa mfano wa mtu yoyote yule ambaye angetaka kupora mali kama hivi alivyofanyika, iwe ni funzo yasirudiwe. Wale ambao wametajika mara moja watolewe katika mamlaka, wale ambao kuna ushahidi wa aina yoyote, hao waanze kushtakiwa, washikwe, waweze kufikishwa mbele ya mahakama, ili tuweze kujenga imani kwamba pesa ambazo zimefujwa, ambazo ni za wagonjwa, ambazo watu wamekufa kwa sababu mtu fulani anataka kujinufaisha yeye kibinafsi, lazima tuweke mikakati ambayo itatoa funzo kwa yoyote yule ambaye angetaka kufanya mambo kama haya. Na kama tunavyojua,
Unaona hilo litafanyika Bwana Khalid? Ikizingatiwa historia yetu kama taifa, unaona hilo kweli litafanyika?
Shirika la Haki Afrika ni baadhi ya wale ambao tumeenda barabarani kutaka wale ambao millionaires, COVID millionaires walioiba waweze kuchukuliwa hatua. Nina imani kwamba jambo hili si rahisi, ni gumu kufanyika, lakini hatuwezi kukubali kusema tu basi wamechukua basi na sisi tukae. Kwa hivyo tunataka, kama tumeulizana hapa, mkuu wa mashtaka ni nani? Bwana Noordin Haji. Tunataka kuona walioiba, waliopora hii mali wakifikishwa kizimbani.
Naam.
Wale ambao wametajwa pamoja na mawaziri pamoja na wakuu wa idara tofauti tofauti, mara moja waondoshwe kwenye mamlaka walizonazo. Tume ya ufisadi ifanye kazi, DCI wafanye kazi ili tufanye mfano mzuri. Mtu yoyote baadaye angetaka kufanya mambo kama haya, iwe kuna mifano ya kutosha ili wasithubutu kujaribu kuiba pesa za wagonjwa. Wakenya wanafariki, wanapoteza maisha yao kwa sababu watu kadhaa hapa na pale wanataka kujinufaisha wao kibinafsi. Mimi nina imani Zubeda Kwamba hili ikiwa tutalitilia mkazo kama hivi tunavyofanya hivi sasa na kwa kupitia vyombo vya habari kama vile KTN, ikiwa tutaweka msisitizo basi tutaweza kufaulu.
Naam.
Bikasanga yuko hapa, yeye ni mwenyekiti, akiwa atashikamana na wanaharakati na mawakili na wenginepo, nina imani tutaweza kulifanya hili swala, walioiba washikwe, warudishwe pale wanapofaa kuwa korokoroni.
Naam. Shukran sana Bikasanga, kwa sababu kila mmoja anakuelekezea macho sasa hivi. Je, umepata kujua mhasibu mkuu alinakili ni pesa ngapi zilielekezwa katika serikali za kaunti?
Ndio. Acha kwanza nianze hapo. Unajua hii maneno ya kupora mali ya COVID, it is very painful. Ni kitu inatukasirisha sana, kwanza kwa komiti yetu inatufanya to feel vibaya sana. Sasa Controller of Budget alipatiana hii breakdown na nimesema tafadhali mtafute hii ripoti, tunaweza kuwapatia. Hii ni public document, is public information, kila mtu anafaa kuwe nayo. Kulikuwa bilioni 5 kutoka National Government Ministry of Health, na hizi zilikuwa ziende towards quarantine and isolation expenditure. Nakumbuka National Government walikuwa, Ministry of Health walikuwa wamepatiana zile zinaitwa aje protocols za kila county kuestablish isolation quarantine centers na kuexpand facilities zao. So kulikuwa 5 billion za hiyo pesa. Pia kulikuwa 2.36 billion kutoka Ministry of Health ya kwenda kwa allowances za frontline workers. Na kwa kaunti zile tuliweza kuzuru, hizi pesa za 2.3 billion zilikuwa zimelipwa kwa frontline workers, na frontline workers wao wenyewe walituhakikishia kuwa allowances zao za miezi 3 zilikuwa zimelipwa. Hiyo tulihakikisha kutoka frontline workers themselves. Bilioni zingine 5.39 zilitoka sasa kwa zile mikakati ya county governments wenyewe. Wenyewe walikuja wakaweka pesa kutoka well wishers, kutoka supplementary budget zao. County government zote hizo pesa zote zikiwekwa pamoja zilikuwa zinakuja kuwa 5.39 billion. Sasa naweza kuhakikishia kuwa hii 5 billion ndio tunachunguzia hii ya zilizoenda kwa county governments. Hii 5.0 billion, I can tell you, Mombasa, Kwale, Kilifi walipata hizo pesa zile zao, ile portion yao, na walituhakikishia zilifika. Shida ilikuwa zilifika ile financial year ikija kuisha. Ni vizuri tuseme hizi vitu ndio Wakenya waelewe. Sasa ndio wataanza sasa kuzitumia zile pesa. Sasa mikakati ile yote walikuwa wameweka ni kwa sababu ya ile revenue wao wenyewe kama county, mikakati yao wenyewe kama county walikuwa wameweza kuweka into place. Lakini hizo sasa ni issue za health peke yake. Sheila ameweza kuzungumzia mambo ile ya social order. Kuna zile pesa za Inua Jamii, zile ile project ya vijana mitaani, vitu kama hizo tulikuwa tumeziongelelea kwa kamiti zetu, na kusema kweli tulikuwa tumeita hao CS wote wakakuja wakatuhakikishia kuwa hizi miradi zitaweza kwenda. Sasa Sheila amenipatia challenge. Sasa nataka nitaandikia hawa ma CS. Nataka pia kuona vile hizo fedha zimetumika kabisa, pia waorodheshe hata kama ni kila mtu aliyepata. Na ni kweli mara mingi na tumefanya investigations kadhaa kadhaa, na tumeona kila saa kukiwa compensation pesa ama pesa zinafaa zifikie wananchi, labda zikipitia through chief, unakuta chief anapatia sasa wale yeye mwenyewe anajua ama relatives. Hii kitu tumeiona, hii sio mara ya kwanza Sheila, hii sio mara ya kwanza. Ufisadi kwa hii nchi yetu si mara ya kwanza, na si kwa sababu hatuna sheria za kutosha ama maofisa wa kutosha. Hizi vitu tumeziangalia na our new constitution 2010 imeweza kuweka hizi checks and balances za kutosha. Kuna maofisi ya control of budget, auditor general, sijui nani, DPP, sijui nini. Yani Wakenya somehow ufisadi imetuingia mpaka mtu anatafuta nia yote ile ya kuiba na kupora mali ya Wakenya. And it is really upsetting. Honestly, hii kitu inakasirisha sana. Sasa mimi nimechukua hiyo challenge ya Sheila hii kuhusu hizi vitu za social na public order, hiyo tutaandikia tena hizo CSS walete hizo breakdown ndio tujue hizo pesa kama zimefikia, kama ni vijana.
Naam.
Inua Jamii tunajua kulikuwa na shida na Inua Jamii kwa sababu register ile walikuwa wanatumia haikuwa imekuwa updated for like 3 years.
Naam.
Sasa vile walianza ku roll out Inua Jamii, tunajua kuna wale Elderly na vulnerable watu hawakupata kwa sababu hawakuwa kwa ile register, haikuwa updated. Na tukawaambia Ministry ya Labor, tukasema surely the first thing ungefanya ni kufanya hii register ku update, kwa sababu kuna wale wata miss out kwa hizi vitu.
Naam.
So tutawaandikia tuangalie kama hizi vitu walifanya, because tulikuwa tumeweka kwa report yetu kama recommendation, so tutafuatilia tuone kuwa wamefanya.
Naam.
So kitu ndio.
Senator, shikilia kidogo. Naona Rebecca upande wa pili pia kuna maswali zaidi kutoka kwa wakazi wa mtaa wa Umoja, na yote yanaelekezwa kwako kwa sababu wengi wanauliza sasa suluhu itakuwa nini, bunge litatusaidia vipi, bunge la Senate, bunge la taifa mtatusaidia vipi katika kuokoa mali ya umma? Nirudi kwake Rebecca katika mtaa wa Umoja, aweze kutueleza na mengi zaidi kuhusu wakazi wanasemaje. Je, suluhu wanaona kweli itapatikana kuambatana na janga hili? Beki?
Asante sana Zubeda. Hivi sasa ningependa kuchukua tu maoni ya wananchi kuhusiana na suluhu. Wanataka wanipatie suluhu ya swala hili ambalo tunalijadili hivi leo. Hujambo?
Si jambo, naitwa Nancy Safari.
Jina lako ni nani? Unaitwa Nancy Safari. Asante Nancy kwa kuongea nasi. Ningependa tu hivi leo tunaongelea mambo tu ya ubadhirifu wa pesa. Kidogo kuna hela ambazo inatuhumiwa kwamba zimepotea na zilikuwa zimetengewa janga la corona. Unaona nini ambacho kinafaa kufanyika?
Kwa maoni yangu, ningependa serikali iweze kupeana jinsi ambavyo hizo pesa zilitumika. Kama ni upande wa the Ministry of Health, wapeane hesabu zao, kila kitu ambayo iligharamiwa waweze kuonyesha wananchi, ndio wananchi wakuwe katika hali ya utulivu. Kwa maana yenyewe tunaona hizo pesa ni nyingi sana, na jinsi ambavyo imetumika hatuelewi sisi wenyewe. Na Wakenya huku nje tunaumia, kazi zetu ziko chini, ilhali tunaona kwamba upande huo mwingine pesa nyingi imetumika, na hizo pesa ambazo zimetumiwa ni zetu sisi wananchi, na hatuelewi jinsi ambavyo imetumiwa. Kwa hivyo serikali ikae chini, tuonyeshe kila hesabu, kila kitu ambayo ilitumiwa tuweze kuona, ndio tuone how transparent our government is. Hiyo ndio maoni.
Asante, asante sana kwa maoni yako. Basi Zubeda, kuna mwingine mmoja ambaye ningependa kuongea naye. Tutavuka tu hapa, wanabiashara wamejaa kweli kweli hapa katika barabara hii ya Pewa Street. Huyu hapa anapima githeri. Ni aje bro?
Poa poa sana. Poaje?
Niko salama. Unaitwa nani?
Naitwa Mark.
Mark.
Yeah.
Sawa Mark.
Yeah.
Kuna madai ya tuhuma kwamba kuna madai tu ya kwamba kuna hela ambazo zimepotea na zilikuwa
Okay.
zimetengewa janga hili la corona.
Yeah.
Sijui ungependa kusema nini? Unaona suluhu ni nini kwa swala hili? Naomba uniangalie.
Kwangu kwetu kama sisi wenye biashara yani hatujaona faida yake kabisa kabisa kabisa, juu watu walikuja wakatuandikisha majina, wakatuahidi ya kwamba watatuletea pesa, ambapo mpaka saa hii hatujaona hiyo pesa sisi kama wenye biashara wale wadogo kabisa, yeah. Juu nakumbuka hata mwezi uliopita walikuja wakatuandikisha majina ati tutakuwa tukapata masaidizi ya serikali, tujawahi ona mpaka leo. So mi ningependa tu tukuji wajitokezee wakuja watusaidie kama wale wa chini, juu kwa sahii hatuna uwezo wote, yeah. Kabisa kabisa kabisa, hiyo ndio neno langu, nashukuru.
Mark, unaona suluhu ni lini kwa hili swala lote?
Mi naona tu wakuje tu wao wenyewe tu wakuje tuangalie waone venye tuko juu sisi wanatuahidi vitu zenye sisi wenyewe hatupati kabisa, yeah. Wao wenyewe tu wakuje, yeah.
Asante sana Mark.
Okay.
Nashukuru kwa muda wako. Basi kutoka mtaa huu wa Umoja ni hayo tu kwa leo. Hayo ni maoni ya wananchi na suluhu ambazo wamepatiana. Kwako Zubeda.
Shukran sana Rebecca ukiwa pale mtaa wa Umoja. Bikasanga, nitarudi nawe tena kwa sababu sasa unaona kwa kusikia kauli hizo za mwananchi amekata tamaa, amepoteza matumaini, haoni ni kama nchi yake inamtumikia jinsi ambavyo inastahili. Anaona kwamba janga hili sasa Limeonyesha uwazi kwamba Kenya si nchi ambayo wanaifurahia kama Wakenya, wanajihurumia kuwa Wakenya na wanakuangalia sana, wanauliza sasa tupatie suluhu itakuwa gani, mwelekeo utakuwa ni upi? Kama seneti, baada ya hayo yote mnayoyafanya, tutaweza kunusuru mali ya umma ambayo iko kwenye hatari ya kufujwa?
Asante Rebecca, mimi na wafeel Kenyans kabisa kusema kweli, na tumeenda tukifanya mikakati zetu, tumeenda tumeona Wakenya kweli wameathirika. Tumekaa chini na our NGOs wa human rights kama Haki Africa na wengine Red Cross, na wameweza kutuelezea vyenye Wakenya wameathirika. Na sasa sisi kama kamiti ya COVID tulipokutana na CS wa kuhusu biashara, hii maneno tuliongelelea na tukaanza na kuna vitu ndogo ndogo serikali haikuwa imefanya, kama vile kuna fund inaitwa nini, Micro and Small Enterprises Development Fund. Kuna fund inafaa government ikue ikisave ya kusaidia small, hao wanabiashara wadogo wadogo, na mpaka wa leo hawajafanya ile fund, hawaja operationalize. Na tulipokutana nao mwezi wa tano, ilikuwa mwezi wa tano tulipokutana na hiyo ministry, tukawaambia mbona hizi fund msi operationalize ndio ziweze kuja kusaidia Wakenya wanaofanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wao ndio wameathirika ile kabisa. Alafu pia tukauliza government at that time, stimulus package mnaweza kutupatia ya aina gani kwa Wakenya? Unajua Wakenya kusema kweli hakuna pesa, si kama huko Amerikani ama wengine ambao wako na pesa wanaweza patia wananchi wao wote. Sisi hatuna hiyo, lakini tukauliza serikali ya fedha ziko wapi zile tunaweza saidia hawa Wakenya wenye biashara ndogo ndogo, na wakatuhakikishia kuwa kulikuwa na msaada unakuja kutoka IMF utakuja kusaidia biashara, lakini ikija hatujui vyenye zitafikia sasa wale wadogo wadogo. Na tukawaandikia tena, tunangoja hiyo response ikuje ndio tuweze kusema kwa hakika vyenye wamejipanga na vyenye hii pesa itafikia wenye biashara wale wadogo wadogo. Najua tayari kuna a few organizations have come in, wanapatiana zile loan, soft loan ambayo si ngumu ku operationalize. Wanasema kama biashara yako inaweza, njoo uchukue hii loan, utalipa polepole na low interest. Kuna hizo zimeendelea, lakini ile stimulus package ya kusaidia yule mwana Kenya ameathirika kabisa, hizo bado hatujaziona, hata kama kwa kamiti hatujaziona. Na ile pressure tunaiweka pale kwa government, ndio hiyo ndio kazi yetu ya kuweka government pressure, ndio tuweze kuona hizi vitu sasa zikikuwa rolled out. So kusema kweli, kamiti ya parliament kama vile Rebecca muliona hii ripoti imekuwa tabled juzi Tuesday, ili ya kuhusu hizi medical equipment service scheme ambayo ilikuwa kwa counties. Mumeona sasa kwa news iko kila mahali, vile kamiti inafanya uchunguzi, in the end wanapatia zile recommendation, wanasema sasa EACC na DPP njooni, kuna shida hapa, njooni sasa mfanye ile uchunguzi ya ndani.
Naam.
Sasa kama kamiti ya seneti hivyo ndio tunafanya. Sasa kama vile KEMSA, unajua hii mambo yote ya COVID billionaires ilitoka kwa sababu ya hizi masuala za KEMSA. Mbona pricing ya PPEs na pricing ya vitu zingine kwa KEMSA iko juu kuliko zile ziko kwa market? Tulianzia hapo, na hiyo swala kwanza ndio sisi kwa ad hoc COVID committee ni sisi tuliuliza hiyo swali mara ya kwanza, kwa sababu madaktari walitugusia kando wakasema KEMSA, kununua bidhaa kwa KEMSA ni ngumu sana kwa sababu bidhaa ziko bei ya juu sana, na tukawaambia haya, sasa nyinyi sasa mtuelezee, mtuletee price comparison ndio tujue hata sisi, we are not experts, enda mletee price list za kutoka other sources tuone, ndio tufanye ile comparison. Na hapo ndio maswala sasa yalianzia kwanza, na sasa unaona investigations za KEMSA sasa zimechacha kweli kweli. EACC wanafanya, National Assembly wanafanya, pia sisi tunafanya Seneti. Kila mtu sasa ameanza kuangalilia hii vitu za tenda ni nini, vitu za tenda, na kusema kweli ukweli utajitokeza.
Seneta? Naam, na seneta, naomba muda umekwisha, na hapo nilitaka pia niulize, sijui kama utanijibu na sekunde moja, kwa sababu kuna haja gani tufanye uchunguzi bunge la taifa, tufanye uchunguzi bunge la Senate, EACC pia wachunguze?
Ndio.
Kuna haja gani kutumia pesa kufanya uchunguzi huu wote na bado utaelekezwa pale EACC? Mbona tusiwaachie wao wafanye uchunguzi, kwa sababu ni jukumu lao? Kwa fupi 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 sana.
Ndio, najua lazima ingekuwa inafaa namna hiyo, lakini kama seneti kuna kamiti ambazo ziko na hiyo jukumu la kuangalilia mambo yote kuhusu sasa, kama ni KEMSA Health Committee, Lazima iangalilie mambo yote ya kuhusu hiyo ministry. Hiyo ndio tunaita oversight.
Naam.
So lazima bunge ifanye kazi yake ya oversight.
Naam, shukran.
Alafu kwa ripoti yao wapatiane recommendations. Sasa DPP na DCI na EACC wote wachukulie kutoka hapo. Lazima kila mtu afanye kazi yake kusema kweli.
Asante sana Seneta. Shukran sana. Kwa sababu ya muda sitapokea maoni ya mwisho kutoka kwa wageni wengine ambao tumekuwa nao, Bi Sheila na Hussein Khalid, lakini nasema sana asante kwa mchango wenu katika kufaulisha kipindi cha leo cha Kioo cha Hoja. Kwa niaba yangu na mwenzangu Rebecca Muiruri na wote waliofaulisha matangazo haya, sina la ziada. Tupate kauli ya siku kisha tupate taarifa zetu za KTN Prime na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
Kulingana na venye madaktari wanasema hawajalipwa na waziri wetu wa afya anasema pesa imeshatumika vile inafaa. Hapo kuna lawama la kuulizwa.